Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikupe historia ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, watu wengi huwa wanakesha katika misikiti ili waione. Maana hiyo Lailatul Qadr, ukibahatika kuiona, chochote utakachokiomba mpenzi msikilizaji, unapata kwa wakati. Chochote utakachokiomba katika dunia hii unapata kwa wakati. Lakini wengi wetu hatujui ilitokana na nini hiyo Lailatul Qadr, au ni nini kilichofanya mpaka hiyo Lailatul Qadr ikawa watu wanakesha kuiona msikitini, na inakuwaje mpaka inakuwa ukiiona unaweza ukazimia, mpenzi msikilizaji, kwa zile rangi inavyong'aa, jinsi inavyopendeza hilo jeneza. Maana ni jeneza, Lailatul Qadr ni jeneza, mpenzi msikilizaji, ni jeneza ambalo lilikuwa na maiti ndani, halikuzikwa. Yani yule mtu alikuwa ndani ya jeneza, alikuwa anaenda kuzikwa, lakini bahati mbaya hakuzikwa, akaja akapaa, ndio ikawa hiyo Lailatul Qadr. Lakini kabla sijakuelezea ilitokana na nini na kisa chake kilianzaje mpaka ikaitwa hiyo Lailatul Qadr, kisa hiki ni kirefu mpenzi msikilizaji, naomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, unavipata wa kwanza. Nitakuelezea hichi kisa cha Lailatul Qadr na kwa nini watu wanakesha msikitini ili waione, na kwa nini ukiiona unaomba chochote unakipata, na kwa nini wengine wakiona wanashindwa kuomba mpaka wanazimia, yani kwa ile jinsi inavyong'aa na uzuri wake na rangi zake mpaka mtu unazimia. Nitakuelezea leo. Naanza kukueleza kwa makini kabisa, nisikilize. Kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri, mpenzi msikilizaji, ambaye katika safari yake alitembea mbali mrefu sana, mpenzi msikilizaji. Wakati anatembea, ilifika mahali amechoka na njaa inamuuma sana, mpenzi msikilizaji. Akati anatembea akapita sehemu akakuta kuna mto unatiririka maji. Baada ya kukuta mto unatiririka maji, ndipo alipoenda kunawa yale maji, akasema acha ninawe haya maji na ninywe kidogo, kwa sababu nina kiu na njaa inaniuma. Lakini wakati ananawa yale maji, mpenzi msikilizaji, ndipo akaona chungwa linaelea ndani ya yale maji. Nisikilize kwa makini na kuelezea hiyo historia ya Lailatul Qadr, ili kutokanaje, ilikuwa kuwaje. Baada ya kuona chungwa linaelea ndani ya maji yale yalikuwa yakitiririka, akalichukua lile chungwa kwa kuwa alikuwa na njaa, akala lile chungwa. Baada ya kula lile chungwa, mpenzi msikilizaji, akaendelea na safari yake. Wakati anaelekea na safari yake, kufika mbele akakuta miti mingi ya matunda ikiwa imeota yani. Akasema kumbe lile chungwa nililokula limetoka kwenye shamba hili, basi acha niende nikamwone mwenye shamba nimpe hata shukrani kwa sababu nimekula tunda lake. Akafika kweli, akapiga hodi, akamkuta mzee mwenye nyumba. Akamwambia mzee, bwana samahani, wakati natembea tembea huko nilikutana na mto unatiririsha maji, lakini wakati nanawa yale maji nikaona chungwa, nikalila lile chungwa. Kumbe lile chungwa lilikuwa limetoka kwenye shamba lako, hivyo naomba unisamehe mpenzi msikilizaji, yaani mzee mwenye lile shamba, naomba unisamehe kwa kuwa nimekula tunda lako bila ridhaa yako. Yule mzee hakumsamehe, akamwambia kwa kuwa umekula chungwa langu bila ridhaa yangu, nitakupa adhabu ya kuchunga ng'ombe wangu miaka 1000. Ukimaliza ndo nitakusamehe. Mpenzi msikilizaji, stori ni ndefu, tutaendelea katika season ya pili.